Kama unampenda baba, vigelegele kidogo. Wape wapinzani, tuna imani na baba. Imba sema, hey, tuna sema tena sema.
Yo, msafara wa rais huo, Mama Samia Suluhu. Ondoa Suluhu. What's up?
Hii ndo takiwa nipewe mimi ndo nzuri. Ile na kilo kilo hiyo.
Bana, kula chuma hicho. Bado gari hazijaisha hizi. Kinoma noma yani.
Hivi hapa ndio ile jembe.
I don't know. Ah, Masai. Cheki chawa hizo zimepanda juu ya gari. Cheki na wewe ikosa.
Nizungumzie maombi yaliyoletwa hapa, na la kwanza ni barabara. Kuna barabara kadhaa ambazo tumeziweka katika ilani ya uchaguzi. Barabara kadhaa za Tengeru, za Arumeru, kwa inawezekana labda nyingine za Arumeru Mashariki, nyingine Magharibi, lakini kwenye ilani ya uchaguzi kuna barabara Tengeru Sariva kilomita 11.3, barabara ya Malula Ngarenanyuki yenye urefu wa kilomita 33.7. Kuna barabara ya maji ya chai Sakila yenye urefu wa kilomita 16. Hizo zinakwenda tunazimalizia kwa kiwango cha lami. Lakini kuna barabara ambazo tumezikabidhi kwa TARURA. Barabara hizi watakwenda kuzijenga TARURA, nyingine kwa kiwango cha lami, nyingine kwa kiwango cha changarawe, kiasi ambacho kipitike mwaka mzima, ije mvua lije jua, barabara ziendelee kupitika. Kwa hiyo TARURA tunakwenda kuwaongezea budget ili wajenge barabara hizo. Lakini swala jingine ni ombi la soko, na hapa kwenye masoko nataka kusema kuna ombi la soko la Ngaramtoni, nadhani limo kwenye ilani, lakini kama halimo tumelibeba. Lakini pia mara moja nilipokuwa nimesimama pale Tengeru, nilitoa ahadi ya ujengaji wa soko lile la Tengeru pale. Ahadi yangu iko pale pale, na kipindi hiki ndicho tunakwenda kujenga soko la Tengeru. Ndugu zangu, nadhani katika maombi yaliyoletwa hapa nimeshayatolea majibu. Sioni kama nina maombi mengine, lakini niseme serikali ya Chama cha Mapinduzi tuko hapa kuomba kazi. Tupeni kazi. Tunasema kazi na utu. Bwana Arumeru kule nyuma, kazi na utu. Nawashukuru sana. Chama cha Mapinduzi tuko hapa kujenga kazi, kuomba kazi. Tupeni kazi tukautekeleze miradi na mambo mbalimbali yanayokwenda kuutukuza na kuheshimisha utu wa mtu, utu wa Mtanzania. Tunapojenga miradi ya maendeleo ya jamii, maji, elimu, afya, umeme, Ni kuujenga utu wa Mtanzania. Tunapokwenda kujenga mabarabara ili wakulima wapitishe bidhaa zao, wakauze kwenye masoko, wapate fedha mikononi, na mambo mengine yote, ni kwenda kuujenga na kuheshimisha utu wa Mtanzania. Na hiyo ndio Chama cha Mapinduzi tunachoweza kufanya. Niko hapa kwa kujiamini kabisa na ujasiri kwamba tuliweza na huko mbele tutaweza. Kwa ndugu zangu wa Arumeru, ninaambiwa hapa mlipitisha azimio, nami nawashukuru sana kwa hilo. Najua azimio likisimamiwa na wazee wa kimila, malaigwanani, washiri, machifu, hilo azimio halirudi nyuma. Na kwa sababu wazee wetu wale wameshika masale, sina wasiwasi na Arumeru, sina wasiwasi. Lakini uungwana unataka mwenye haja aje kwa wenyewe na kuja kuomba. Na ndio maana tumekuja hapa Chama cha Mapinduzi kuja kuomba kura zenu.